Feisal Salum mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wake mara baada ya shauri lake kutupiliwa mbali tena na TFF, mara baada ya kupeleka maombi mara kadhaa katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ili aweze kuvunjiwa mkataba wake baina yake yeye na klabu yake Young Africans ili aweze kuwa mchezaji huru. Lakini mara kadhaa kamati hiyo imeweza kuwa ikikaa na kutoa uamuzi ule ule kwamba Feisal Salum ataendelea kuwa mchezaji halali wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Lakini siku ya jana Feisal Salum na wakili wake waliweza kufika katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na wakaweza kusikilizwa kwa mara nyingine tena. Na siku ya leo kamati namna ambavyo ilikaa imeweza kutoa uamuzi ufuatao na kusomea taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba Feisal Salum bado ataendelea kuwa mchezaji wa Young Africans. Taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya tarehe 6 Machi 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi ambapo pande zote Young Africans na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake, kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka mwaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zikihusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Imesainiwa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF, Mei 5, 2023. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji mara baada ya shauri hilo kuwa tayari limesikilizwa na kutolewa uamuzi huo. Kwa mujibu wa taarifa hii, kama umesikiliza vizuri, ni kwamba bado uamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia kamati yake ya sheria na hadhi za wachezaji kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans. Nini Feisal Salum afanye ili kumaliza hili sakata lake baina yake na klabu Young Africans mpaka hivi sasa? Wewe ni mdau wa soka ambaye umekuwa bega kwa bega nasi kupitia taarifa hizi za sakata hili la Feisal Salum toka mwanzo mpaka hivi sasa ilipofikia hapa. Una maoni gani juu ya taarifa hii na uamuzi huu wa TFF na maombi ya Feisal Salum ambayo amekuwa akipeleka mara kadhaa kupitia kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuomba wamsaidie kuvunja mkataba wake na klabu yake ya Young Africans? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote.